Clap a hand to Jesus wherever you are.
Pigie Yesu makofi.
Give God praise wherever you are.
Msifu Mungu popote ulipo.
Glorify His holy name.
Litukuze jina lake takatifu.
Yes, indeed, we are here.
Ndiyo hakika tuko hapa.
We are here for Jesus.
Tuko hapa kwa ajili ya Yesu.
We are not here for a human being.
Hatupo hapa kwa ajili ya mwanadamu.
Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Great I am that I am.
Yeye yupo ambaye yupo,
He cannot pass you by.
hata kupita.
So put your hope in him.
Kwa hiyo weka tumaini lako kwake kama alivyosema,
As he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
We call upon of who, the name of who?
Tunalitia jina la nani?
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
And the name Jesus is above all name.
Na jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya nguvu zote, liko juu ya falme zote.
He's above all power. He's above all kingdom. And in him we have hope.
Na kwake tuna tumaini, kwake tuna nguvu, kwa
In him we have strength. In him we live, move, and have our own being.
ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
In him we are unshakable.
Kwake hatutikisiki kwa sababu ya jina lake.
Because of his name, that's why his mercy is upon us.
Ndio maana rehema zake ziko juu yetu.
Because of his name, that's why his forgiveness is upon us.
Kwa sababu ya jina lake ndio maana msamaha wake uko juu yetu.
Because of his name, that's why his love is upon us.
Kwa sababu ya jina lake ndio maana upendo wake uko juu yetu.
Because of his name, his goodness and kindness is leading our life.
Kwa sababu ya jina lake wema wake unaongoza maisha yetu.
How about the patient heart?
Inakuwaje swala la moyo wa uvumilivu?
He has the patient heart.
Ana moyo wa uvumilivu.
See how wrong we are before him.
Angalia tulivyo wakosaji mbele zake.
We are very wrong.
Ni wakosaji sana, lakini tunamsifu Mungu kwa kuruhusu moyo wake kuwa moyo wenye uvumilivu, kwa sababu anajua leo yako sio kesho yako.
But we praise God for allowing his heart to be the patient heart. Because he knows you are today is not your tomorrow. Say, my today is not my tomorrow.
Sema leo yangu sio kesho yangu.
So you can have your beautiful and wonderful seat.
Kwa hiyo unaweza kuketi katika kiti chako kizuri.
I'm happy to see you in the house again.
Ninafurahi kukuona katika nyumba ya Mungu tena.
Remember, this is a house of your heavenly Father.
Kumbuka hii ni nyumba ya baba yako mtakatifu.
The house of your heavenly Father.
Ni nyumba ya baba wako wa mbinguni.
So be proud.
Kwa hiyo jionee fahari,
Because church is not a human being house.
kwa sababu kanisa sio nyumba ya mwanadamu.
Yes, church is the house of Jesus himself.
Ndiyo, kanisa ni nyumba ya Yesu peke yake.
And we are here to learn from who?
Na tuko hapa kujifunza kutoka kwa nani?
From the Holy Spirit.
Kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And there is no way
Na hakuna namna
a human being, he can deliver the pure message of God to the children of God
mwanadamu anaweza kutoa ujumbe halisi wa Mungu kwa watoto wa Mungu
out of the Holy Spirit.
nje ya Roho Mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And always Holy Spirit is teaching us to live the life that our Heavenly Father, he needs.
Na wakati wote Roho Mtakatifu anatufundisha kuishi maisha ambayo Baba yetu wa mbinguni anayataka.
Yes, as a human being, we have our own life,
Ndiyo, kama mwanadamu tuna maisha yetu wenyewe, mahitaji yetu na matamanio yetu.
our own need, our own wish. But how about Jesus,
Lakini vipi kwa habari za Yesu aliyetuumba?
the one who created us? He knows the real us.
Anajua sisi halisi,
And he knows the way he wants us to be.
na anajua jinsi gani anatutaka tuwe,
He knows the way he wants us to live.
anajua ni njia ipi anataka tuishi.
So let us open our heart and acknowledge when God is teaching us, is teaching to change our life.
Kwa hiyo tufungue mioyo yetu na kutambua Mungu anapotufundisha, anatufundisha ili kuyabadilisha maisha yetu.
He wants to see us to be the best children of God.
Anahitaji kutuona sisi tukiwa watoto wazuri kabisa wa Mungu.
There is no way we can be separated from this world if we not allow him to shape us.
Hakuna namna tunaweza tukatenganishwa na ulimwengu huu kama hatutaruhusu atutengeneze.
And how he can shape us.
Na anawezaje kututengeneza?
And why is concerning more to shape us?
Na kwa nini anaangalia zaidi kututengeneza?
Because he wants us to live the peaceful life.
Kwa sababu anataka tuishi maisha ya amani.
He don't want us to live the worry life.
Hataki tuishi maisha ya ulimwengu huu.
He wants the people of the other world to feel jealous.
Na anataka watu wa ulimwengu mwingine wawe na wivu.
You know, if Jesus is inside of you,
Unajua kama Yesu yupo ndani yako,
and when You open your heart
Na unapoufungua moyo wako
and then you accept his teaching,
na ukayakubali mafundisho yake, badiliko litachukua nafasi.
change will take place. The more change will take place, you will start being separated from the people who live in this world.
Kadiri badiliko linavyochukua nafasi, utaanza kutenganishwa na watu wanaoishi katika ulimwengu huu, na maanisha kimwili na kiroho.
I mean spiritual and the physical. Why?
Kwa nini?
Because the word of God is light.
Kwa sababu neno la Mungu ni nuru,
And the light is the word of God.
na nuru ni neno la Mungu.
So the more we accept his word
Kwa hiyo kadiri tunavyolipokea neno lake
to dwell in our heart, yes, indeed, our future will be bright.
ikae ndani ya mioyo yetu, ndiyo hakika hatima zetu zitakuwa ni angavu.
There is no way we can have a calm heart
Hatuwezi kuwa na mioyo yenye utulivu kama hatutamruhusu Roho Mtakatifu
if not allow Holy Spirit to rule in our heart.
atawale mioyoni mwetu.
There is no way we can have calmness heart.
Hakuna namna tunaweza kuwa na mioyo yenye utulivu.
There is no way we can live the assurance life of the Christian
Hakuna namna tunaweza kuishi maisha ya uhakika kama nilivyosema,
if we don't allow Holy Spirit
kama hatutamruhusu Roho Mtakatifu
to do his work in us.
aifanye kazi yake ndani yetu.
We should not hinder his spirit.
Tusimzuilie Roho wake, tusifanye hivyo.
We should not do that. Let him lead us.
Acha atuongoze,
Let him build us.
acha atujenge, acha atubadilishe,
Let him change us. Let him make us like the way our Heavenly Father he wants us to be.
acha atufanye kama Baba yetu wa mbinguni anavyotaka tuwe.
Because even if I can ask you a question,
Hata nikikuuliza swali,
do you know the next you?
je, unajifahamu wewe ujae?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Do you have a human ability
Una uwezo wa kibinadamu
that can make you to be the humble person?
ambao unaweza kukufanya uwe mtu mnyenyekevu?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
So I may ask you a lot of questions.
Kwa hiyo naweza kukuuliza maswali mengi, au unaweza kujiuliza mwenyewe maswali mengi, lakini mwisho wa siku tutajiona wenyewe kwamba tutafanya hitimisho kwamba ni Roho Mtakatifu peke yake
Or we may ask ourselves a lot of questions. But at the end of the day, we see ourselves. We conclude it is only Holy Spirit. He knows the picture of the real us.
anaijua picha ya sisi halisi,
And there is no way he can show us who we are
na hawezi kutufunulia kwamba sisi ni akina nani.
until
Ni mpaka
we say, Holy Spirit, control my mind, my heart, my soul, and my spirit.
tutakaposema Roho Mtakatifu, ongoza ufahamu wangu, moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, nionye, nifundishe, nikemee.
Warn me, teach me, rebuke me. Change will take a place.
Badiliko litachukua nafasi.
There are many people that went to a different university. They have a degree.
Kuna watu wengi wameenda vyuo vikuu maeneo mbalimbali, wana degree zao, wana PhD, wana masters wengine, lakini ona maisha yao.
They have a degree, they have PhD, they have masters. But see their life. Sometimes when you can ask if this person is PhD on.
Unaweza kujiuliza, hivi kweli huyu mtu ana PhD kweli?
Is it true?
Hivi ni kweli?
Why?
Kwa nini?
The way he behaves, the way he look, the way he live.
Jinsi mwenendo wake ulivyo, jinsi anavyoonekana na jinsi anavyoishi.
As you know, the parent, we try our level best to take our kids in the different school and the
Kama wazazi tulivyochukua jitihada zetu kuwapeleka watoto wetu kwenye shule mbalimbali, shule nzuri nzuri, msifu Mungu, haleluya,
beautiful, beautiful, beautiful schools. Praise God, hallelujah. Cambridge school, praise God, and the different schools.
na shule mbalimbali
And the best university there.
na vyuo vikuu mbalimbali,
And we are very proud.
na tunajionea fahari sana.
Say, okay, my son is just studying maybe somewhere.
Na unasema labda mwanangu anasoma mahali fulani, yuko chuo kikuu cha mahali fulani,
Is the university of so-and-so. You get it? Is the University of Harvard there?
yuko chuo kikuu cha Harvard
And a different university.
na vyuo vikuu mbalimbali.
But with all our effort
Lakini pamoja na jitihada zetu zote ambazo tumezitumia,
that we use to pour our money to help our kids,
kutumia fahamu zetu kuwasaidia, kutumia fedha zetu kuwasaidia watoto wetu,
our money, pick them to the best school, best university.
kuwapeleka kwenye shule zilizo bora,
But still they are coming back with a bad behavior.
lakini bado wanaturudia na mwenendo mbaya kabisa,
With all the millions of money we have used,
pamoja na mamilioni ya fedha tuliyotumia.
they are coming with drugs.
Wanakuja na
Drugs, And we are wondering, what is wrong?
madawa ya kulevya. Lakini unashangaa
What is wrong?
nini hakiko sawa?
What is wrong?
Nini hakiko sawa?
Or maybe when your son was studying in America or you were studying in UK, And maybe he's in Dubai and the different nations.
Labda mwanao alikuwa anasoma kule Amerika, Uingereza, Dubai na mataifa mbalimbali.
You know, when he's there, you may be proud.
Anapokuwa kule unaweza kujionea fahari.
You're very proud. You say, you know, my son is studying in the University of China there.
Unajua mwanangu anasoma chuo kikuu kule China.
You know, my son is so and so and so.
Mwanangu ni hivi na hivi, yuko Mauritius na mataifa mbalimbali.
He's in Mauritius. He's in India and the different nations. But you find
Lakini unajikuta mwisho wa siku
at the end of the day, when he's coming back, your son
mwanao huyo anaporudi
is smoking.
ni mvutaji.
You are confused.
Unachanganyikiwa.
And everyone around you
Na kila aliyekuzunguka anasema ulikuwa unajionea fahari, usema mwanao ni hivi na hivi.
saying, okay, you were proud. You say your son is so and so and so. What happened now?
Sasa nini kimetokea?
Why?
Kwa nini?
It's because we have the money to take care of our children
Ni kwa sababu tumekuwa na fedha za kuwapeleka watoto wetu, kuwapeleka kwenye shule zilizo bora.
and to take them in the best school. We don't have time to teach them the truth.
Hatuna muda wa kuwafundisha kweli.
We have the money, yes, to take them to the best school, best university.
Ndiyo tuna fedha kuwapeleka kwenye shule bora, vyuo vikuu vilivyo bora, lakini
But we don't have time to teach them the truth about Jesus.
hatuna muda wa kuwafundisha kweli kuhusiana na Yesu.
So when they go there, as you know, many nations, they're outside.
Kwa hiyo wakienda huko, kama unavyofahamu mataifa mengi huko nje
They are not deep more in Christ.
hawajazama zaidi kwa Kristo.
No.
Hapana.
They believe in freedom life.
Wanaamini kwenye maisha ya uhuru.
Freedom life meaning you can do whatever you want.
Maisha ya uhuru maana yake unaweza kufanya chochote unachotaka kukifanya.
Praise hallelujah. Are we together? Whatever you want.
Chochote unachotaka.
So when they went there, it's very hard to know because now you're here.
Kwa hiyo wakiwa kule ni ngumu sana hata kujua kama uko mahali hapa.
But when they're coming back,
Lakini wakirudi
you see your son smoking the weed.
utamwona mwanao anavuta bangi.
And your son, you see drunk alcohol.
Mwanao anakunywa pombe na madawa ya kulevya ya namna mbalimbali.
And the different drugs. You start crying.
Unaanza kulia.
Start crying.
Unaanza kulia.
What's happened?
Nini kimetokea?
What is wrong? What I've done to God?
Nini hakiko sawa? Nimemfanyia Mungu nini?
I was paying tithes.
Nilikuwa nalipa zaka.
I was just giving offering.
Nilikuwa natoa sadaka.
Everything I was doing it.
Kila kitu nilikuwa nakifanya.
No, it's not enough.
Hapana, haijatosha.
No.
Haitoshi.
You to pay offering or tithes in the church
Wewe kutoa sadaka au kulipa zaka kanisani,
cannot change your son there.
hiyo haiwezi kumbadilisha mwanao kule.
But you to have a physical time
Lakini wewe kuwa na ule muda dhahiri wa kumfundisha mwanao, utamsaidia mwanao.
to teach your son, you will help your son. Praise God, hallelujah. So the same thing
Kwa hiyo kitu hicho hicho pia katika maisha yetu.
in our life. The life of a true Christian indeed is in God's hand.
Maisha ya Mkristo wa kweli hakika yako mikononi mwa Mungu.
If you are a true Christian,
Kama wewe ni Mkristo wa kweli, maisha yetu
our life indeed is in God's hand,
hakika yako katika mkono wa Mungu na sio nje ya mkono wa Mungu.
not out of God's hand. The best life of your son
Maisha mazuri ya mwanao
is in God's hand, not in the best universe that you put in.
yako katika mkono wa Mungu, sio katika chuo kikuu kilicho bora ambacho umempeleka.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Let us open our mind.
Tufungue fahamu zetu sisi kama Wakristo.
Us as a Christian, we must have the knowledge of God
Lazima tuwe na maarifa ya kimungu na kuelewa
and to understand the only thing that we can give our children
kwamba kitu pekee tunachoweza kuwapa watoto wetu ambacho kinaweza kuwafanya wawe na hatima angavu
that can make them to have a bright future is to teach them the truth about Jesus Christ.
ni kuwafundisha kweli kuhusiana na Yesu Kristo.
The only price must cost us
Gharama pekee ambayo lazima itugharimu
to use for our kids,
kwamba tuitumie kwa ajili ya watoto wetu,
not to take them to the best university.
sio kuwapeleka kwenye vyuo vikuu vilivyo bora.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
But to make sure they know about the truth of God.
Lakini ni kuhakikisha kwamba wanaijua kweli ya Mungu, kuhakikisha kwamba
To make sure the fear of the Lord is driving their heart.
hofu ya Mungu inaendesha mioyo yao.
Heart. When the fear of the Lord, they will drive their heart,
Hofu ya Mungu itakapokuwa inaendesha mioyo yao, mpendwa wangu,
my dear, Your money cannot be wasted.
Fedha yako haiwezi kupotea.
Complaining nowadays to a Christian
Malalamiko siku hizi kwa Wakristo
because of our sons and daughters.
kwa sababu ya watoto wetu na binti zetu, na wakati mwingine tunakuwa na mashaka hata kwa ajili yetu wenyewe.
And sometimes we are doubting ourselves. Doubting ourselves. I was praying.
Nilikuwa naomba, nilikuwa naomba.
I was praying. Why God not hear my prayer?
Kwa nini Mungu hajasikia maombi yangu?
No, listen to me.
Hapana, nisikilize.
Prayer
Maombi
only is not enough.
tu hayatoshi.
See now, if me I could be there at home
Ona, kama mimi ningekuwa nyumbani
and I'm teaching you home
na nakufundisha nikiwa nyumbani kwa imani, nakufundisha kwa imani nikiwa nyumbani,
by faith, I'm there at home. And you don't see here, everything you don't see, I'm just there kneeling down.
niko kule nimepiga magoti na kufundisha, najua kule wananisikia.
I'm teaching you there. I say, I know there, they are hearing me. This is what you are doing, a Christian.
Hicho ndicho ambacho Wakristo mnakifanya.
Our prayer is prayer without action.
Maombi yetu ni maombi yasiyo na matendo.
I mean,
Namaanisha hivi,
yes, I have time to pray for my son,
nina muda wa kumwombea mwanangu,
to pray for my kid.
kuwaombea watoto wangu ni vizuri,
It's good. But I must use more time
lakini lazima nitumie muda zaidi kwenda kabisa kimwili,
to go physical, to have time with my son,
nichukue muda mimi na mwanangu na neno la Mungu.
with the word of God. What I impart here
Nitakachowekeza kwake hapa
is the best, more than the man that I used to take him to the best university.
ni bora zaidi kuliko zile fedha ambazo nimempeleka nazo chuo kikuu kilicho bora zaidi.
I have my time, even in just 1 hour or 2 hours.
Hata kama itakuwa ni saa moja au masaa mawili tu.
Okay, I will teach him today about the life of Jesus.
Leo nitamfundisha kuhusiana na upendo wa Yesu.
I will teach him today in the book of Philippians.
Leo nitamfundisha kitabu cha Wafilipi.
We talk friendly.
Tutaongea kirafiki.
You may go with your son or your daughter, somewhere, even the beach there.
Unaweza kwenda na mwanao au binti yako mahali popote, hata kule ufukweni.
You can go and have time.
Unaweza kwenda naye ukapata naye muda.
And have time with him.
Ukapata naye muda.
Share with him the word of God.
Mshirikishe neno la Mungu.
My dear, his life will be assurance life more any life of any person.
Mpendwa wangu, maisha yake yatakuwa ni maisha ya uhakika kuliko maisha ya mtu mwingine awaye yote.
But you see now,
Lakini ona sasa,
husband and wife, they have time to go themselves to the best hotel,
mume na mke wana muda wa wao wawili kwenda kwenye hoteli zilizo bora, watumie usiku mzima huko.
to spend there all the night. They have time to go beach themselves, to see their kids bathing there in the swimming pool.
Wana muda wa kwenda ufukweni kule wenyewe na kuwaona watoto wao wakiogelea.
That is it. That is joy to them.
Hiyo ni furaha kwao.
That is joy to you.
Hiyo ni furaha kwako.
When you take care of your sons and daughter, you go to the somewhere, maybe beach.
Unapowapeleka wanao na binti zako kwenda mahali fulani, labda ufukweni huko, uko na mme wako, mnakula chakula pale na mnaogelea.
Yes, you are with your husband there. You are eating and they are eating food there. They are swimming. After finishing the things, tomorrow they are traveling to go in America or to go in another country or in India.
Baada ya kumaliza mambo hayo, kesho wanasafiri wanaenda Marekani, labda kwenda kwenye nchi nyingine au India.
Yes, in that place, the agent of Buddha, they have more time to teach them physical.
Katika eneo hilo mawakala wa Buddha wana uwezo zaidi wa kuwafundisha ana kwa ana.
The agent of what? Of Buddha.
Mawakala wa Buddha
They will have the best time to teach them about their culture.
watakuwa na muda mzuri zaidi kuwafundisha kwa habari ya tamaduni zao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But when they come back here, you are going them beach to the swimming pool.
Lakini wakirudi hapa, unaenda nao kule beach na kwenye ma swimming pool.
After 4 years,
Baada ya miaka 4
you see your son coming there, worshiping idol.
unamwona mwanao anakuja anaabudu miungu.
Where was wrong?
Nini hakiko sawa?
What is wrong? What is wrong here?
Nini hakiko sawa hapa?
What is wrong, my son?
Mwanangu, nini hakiko sawa?
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
You started crying.
Unaanza kulia, Mungu, nimelia sana, nimeomba sana, nimetoa sadaka.
Oh God, I've cried a lot. I prayed a lot. I paid the offering. This Jehovah is not a true God.
Huyu Mungu neno sio Mungu wa kweli.
If it could be true God, he can do this to my son.
Angekuwa Mungu wa kweli asingefanya hivi kwa mwanangu.
If you knew the true God, you could use your time to teach his way.
Ungejua ni Mungu wa kweli, ungetumia muda huo kumfundisha mtoto wako neno lake.
The life Of a true Christian is in God's hand.
Maisha ya Mkristo wa kweli yako kwenye mkono wa Mungu.
It's in God's hands.
Yako kwenye mkono wa Mungu.
I'm talking to your heart.
Ninazungumza na moyo wako.
I mean, you're a woman, you're here.
Ni mwanamke uko hapa.
You know what I'm telling you?
Unajua nini ninachokwambia?
Devil has more time with our kids more than ourselves.
Shetani ana muda zaidi na watoto wetu kuliko hata sisi wenyewe.
But we are saying, when you're in the house, praying and rising, speaking in tongues.
Lakini tunasema tunapokuwa nyumbani tunaomba na tunanena kwa lugha.
When you're in our room, we pray, we speak even in tongues.
Tunapokuwa kwenye vyumba vyetu tunaomba, tunanena hata kwa lugha.
We think it's enough to take care of our kids.
Tunadhani kwamba hiyo inatosha kuwajali watoto wetu.
Weekend, we are going beach
Weekend tunawapeleka ufukweni
just to make them to rejoice.
ili kuwafanya tu wafurahie.
4 hours there
Masaa 4 kule au masaa 2.
or 2 hours. If you could use that time to go out to our kid there,
Kwenda kutoka na watoto wetu, nanunua chakula
buy the food, and they start teaching them the word of God.
na kuanza kuwafundisha neno la Mungu.
The word of God. The word of God.
Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu.
The word of God. The word. Year up to year. There is no way this family or your son or your daughter, he can be in destruction.
Mwaka kwa mwaka. Hakuna namna ambayo mwanao anaweza akaharibikiwa.
Because when the word of God is dwelling in your son,
Kwa sababu neno la Mungu litakapokaa ndani ya mwanao,
and when devil want to come to attack your son,
na shetani anapotaka kuja kumshambulia mwanao,
that word of God inside will protect your son.
lile neno la Mungu lililoko ndani litamlinda mwanao.
When devil be looking your son, he will see the light of the word of God.
Shetani anapomtazama mwanao ataiona nuru ya neno la Mungu.
But do you have time?
Lakini una muda?
You don't have time.
Huna huo muda.
By the time to go outside there,
Lakini wakati muda wa kutoka
to go outside there, weekend, to eat, to drink, you have it.
mwishoni mwa wiki kwenda kula na kufanya kila kitu, una huo muda.
The time to travel, to go maybe in the Christmas,
Muda wa kusafiri labda kwa sababu ya Christmas, kwenda Dubai, Hong Kong
to go Dubai, New York, Hong Kong, Beijing, China, there, the different nations.
na mataifa mbalimbali.
You can spend there even 2 weeks or 1 month.
Tunaweza kutumia kule hata wiki 2 au mwezi mzima.
1 month. But you cannot have time with your children just a 1 week.
Lakini
You cannot have.
huwezi kuwa na muda hata na watoto wako kwa wiki moja tu. Huna huo muda.
And you want your children to become the best.
Na unataka watoto wako wawe bora zaidi.
They cannot be the best.
Hawawezi kuwa bora.
That is one of them, one of the women
Kuna mwanamke mmoja
is now America.
yuko Marekani,
He was following me through YouTube, Facebook, and he shared with me something.
alikuwa ananifuatilia kupitia mtandao wa YouTube na akanishirikisha kitu kimoja.
She loved God so much, so much.
Anampenda Mungu sana sana.
She's very faithful to God.
Ni mwanamke mwaminifu sana kwa Mungu.
But
Lakini
his son
mwanae
is in a miserable way.
yuko katika uharibifu mkubwa kabisa.
Why?
Kwa nini?
He used what he had
Alitumia alichokuwa nacho
to make sure he's taking care of his children or his son to the best university
kuhakikisha kwamba anampeleka mwanae katika chuo kilicho bora zaidi na kumwombea.
and a prayer. Done.
Mtosha.
But he did not get a little time to teach.
Lakini hakupata muda hata kidogo wa kumfundisha.
So devil, he get more time to teach his son.
Kwa hiyo shetani akapata muda mwingi zaidi wa kumfundisha huyo mtoto wake.
And you know, when devil impacted something in you,
Na unajua shetani akiwekeza kitu ndani yako,
when he impacted something into your son,
akiwekeza kitu ndani ya mwanao, akamfundisha, akamjaza, mpendwa, utalia kadiri uwezavyo.
he fit there. My dear, you will cry. Better you can. If you used to be a mom,
Kama ulikuwa mama wakati akikua, sasa wewe ni dada,
now you are a sister. Because of what devil impact.
kwa sababu ya kile ambacho shetani amewekeza ndani yake.
I repeat again.
Narudia tena,
The life of a true Christian is in God's hand.
maisha ya Mkristo wa kweli yako katika mkono wa Mungu.
I mean me and you.
Namaanisha mimi na wewe.
So if we know and acknowledge it,
Kwa hiyo ukijua na kuthamini hilo,
so we will know the best way that we must use to help our children
tutaijua njia iliyo bora zaidi ya kuwasaidia watoto wetu
or to help ourselves.
au kujisaidia sisi wenyewe.
Study wherever you start.
Soma popote unapoweza kusoma.
Have any kind of certificate.
Uwe na cheti cha aina yoyote ile.
But I'm telling you, without Jesus, you are totally failure.
Lakini nakwambia, pasipo Yesu umeshindwa moja kwa moja.
And your life is useless life.
Na maisha yako ni maisha yasiyo na maana yoyote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So take this message.
Kwa hiyo chukua ujumbe huu.
Practice in your family.
Fanyia mazoezi kwenye familia yako.
You want your son to change now.
Unataka mwanao abadilike sasa?
Now.
Sasa hivi.
Is in 24 years now.
Yuko kwenye miaka 24 sasa.
25 there.
Miaka 25.
All those years.
Miaka yote hiyo.
He was busy school, busy school, busy boarding school, Boarding school, there, there, there.
Alikuwa shuleni.
And you want now, after maybe finishing university or being in Form 6, you want your son to change.
Na unataka sasa mwanao baada ya kumaliza chuo kikuu au kidato cha sita ndio unataka sasa abadilike.
You're wasting your time.
Unapoteza muda wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It takes now God grace.
Hapo inahitaji sasa neema ya Mungu.
God ability.
Uweza wa Mungu.
Because he have learned a lot.
Kwa sababu ameshajifunza sana.
All those years. All those years.
Miaka yote hiyo.
Devil impact a lot in your son.
Shetani amewekeza sana ndani yake.
And they cannot say it. They cannot say it.
Na hawezi kusema.
They can't tell you.
Hawezi kuambia.
But they know what they believe in you.
Lakini wanajua wanachokiamini.
You parents, let us secure our children.
Ninyi wazazi, Tuwalinde watoto wetu.
You know, it's painful
Unajua inaumiza
when your neighbors, they know how deep you are in Christ,
pale ambapo jirani yako, pale ambapo jirani zako wanajua kiasi gani umezama kwa Kristo,
and they know you are a woman of God,
na wanajua wewe ni mwanamke mtumishi wa Mungu,
you are a man who fear God,
ni mwanaume ambaye unamhofu Mungu,
and when they look at your children,
na wakiangalia watoto wako
they are deeply corrupted.
Wameharibikiwa kabisa.
How they can accept your God?
Wanawezaje kumkubali Mungu wako?
How they can accept your God?
Wanawezaje kumkubali Mungu wako?
How can you teach them about Jesus Christ?
Unawezaje kuwafundisha habari za Yesu Kristo?
There is no way you can teach them about Jesus Christ.
Hauwezi kuwafundisha kwa habari za Yesu Kristo.
After them to finish from 6,
Labda baada ya kumaliza kidato cha sita,
you're very happy to see them going there. Maybe, I mean, the structure of the nation that they must people go through national service. They're staying 3 months, and you're very happy.
Na unafurahi tu.
My son is going to be taught to be strong.
Mwanangu anaenda kufundishwa namna ya kuwa imara.
3 months.
Miezi mitatu.
You are very happy.
Unafurahi.
You prepare everything.
Umeandaa kila kitu.
But you have never used your time to give even a 1 month
Lakini hujawahi kutumia muda wako kutumia hata mwezi mmoja
to take care of your son for the things of God.
kumfundisha mwanao mambo ya kiungu.
You are happy he's going there? Yes, he's going there.
Unafurahi kwamba anaenda,
He will know the machine is in mind.
atajua namna ya kutumia bunduki, hiyo itakuwa kwenye ufahamu wake.
He will know, hey, ha, ha, ha. Judo.
Atajua hiyo.
So when he's coming back,
Anaporudi,
yeah, you are happy.
unafurahi.
You are happy. You say, wow, now my son is not raised.
Unafurahi. Sasa mwanangu sio mvivu, yuko imara kabisa.
He's very strong. Physical strong is not a strong.
Uimara wa kimwili sio uimara, bali uimara wa kiroho, huo ndio uimara.
But a spiritual strong is strong. Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Impact your son in the things of the spirit.
Mwekezee mwanao. Mwekeze mwanao katika mambo ya rohoni.
As you may see here,
Unaweza kuona hapa,
a man can come here, very giant man.
mtu anaweza kaja hapa ni shujaa kweli.
The chest is like this.
Kifua kimepanda namna hii.
It's like this.
Kiko namna hii.
But when you say,
Lakini ukimpuliza tu
poof,
anaanguka.
You're wondering.
Unashangaa.
Why are you wondering?
Kwa nini unashangaa?
You can say, he's coming here.
Anakuja hapa.
He may say, do like this.
Anaweza kafanya hivi.
He's do like, hata kugeuka shingo hawezi afanya. So he's very strong.
Yuko imara sana.
He's very strong physical.
Yuko imara sana mwilini.
But spiritually is dark.
Lakini rohoni ni giza.
Or just say,
Unapompuliza tu namna hii,
already.
tayari.
Already.
Tayari.
You see.
Unaona anaanguka.
You're asking.
Na unajiuliza, Huyu mtu ni shujaa kweli kweli.
This man is giant. He has a very strong body.
Ana mwili ambao uko imara kweli kweli.
So we should not be happy
Kwa hiyo tusifurahi
to see our children, they are strong
kuwaona watoto wetu kwamba wako imara
in physical body.
katika miili yao.
We must invest our time
Lazima tuwekeze muda wetu
to uplift their spiritual life
kuyainua maisha yao ya rohoni
for the sake of their best future.
kwa faida ya hatima zao nzuri.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very important to us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu.
I repeat again.
Narudia tena.
The life
Maisha ya Mkristo wa kweli yako kwenye mkono wa Mungu.
of a true Christian is in God's hand. Is in God's hand.
Yako kwenye mkono wa Mungu.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Badili ufahamu wako.
If you're expecting something from your son because he's in university somewhere,
Kama kuna kitu unatarajia kwa mwanao kutokana na chuo kikuu mahali fulani, nakwambia hakina maana yoyote.
I'm telling you, it's useless. If you feed your son the knowledge of God,
Ukimfundisha mwanao maarifa ya kiungu,
one day you will be sick.
siku moja utakuwa unaumwa, atakuja kwako.
He will come to you. I command this pain to come out in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru haya maumivu yaondoke katika jina la Yesu Kristo.
Why?
Kwa nini?
Because what you impact
Kwa sababu ulichomwekezea ndicho anachokurejeshea.
is giving you back. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's giving you back.
Atakurejeshea.
To take our children to the national service.
Kuwapeleka watoto wetu katika kule jeshini kwa ajili ya mafunzo.
We are happy.
Tunafurahia hilo.
We are happy.
Tunafurahia hilo.
Yes, I'm not against it.
Ndio. Sipo kinyume na jambo hilo.
They may stay there 3 months.
Wanaweza kukaa kule miezi mitatu.
3 months.
Miezi mitatu.
They're there.
Wako kule.
And some of you, you went there and you know what I mean there.
Baadhi yenu mmeenda na mnajua kulivyo.
They are serious, yeah?
Wamemaanisha.
Joking. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. No negotiation.
Hakuna mjadala.
And here you are very proud.
Now,
My son, he went there.
unajionea fahari, mwanangu alienda.
My son, he went there.
Mwanangu alienda kwenye mafunzo kule.
He went there.
Alienda.
Praise hallelujah. So now my son will come strong.
Kwa hiyo mwanangu sasa atakuja akiwa imara kweli kweli.
So when he's coming back, I'm very proud.
Kwa hiyo anaporudi unajionea fahari.
He say, hey, my son, how are you?
Mwanangu, habari yako?
Just giving you the story
Anaanza kukuhadisia sasa kwa habari ya kile kilichotokea kule.
about what happened there. They are hustling.
Wameteseka kule, lakini
But he's going to university.
anaenda chuo kikuu,
He's going to be a robber
anaenda kuwa mkabaji
because of the strong that he received.
kwa sababu ya ule uimara ambao waliupokea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It is not bad a man to be strong physical.
Sio vibaya kwa mwanadamu kuwa imara kimwili.
Yes, I'm not against it.
Mimi sipo kinyume na jambo hilo.
But
lakini
the bright future
hatima njema ya mwanao
of your son is in God's hand.
iko kwenye mkono wa Mungu.
Is in God's knowledge.
Iko kwenye maarifa ya kimungu.
Spend your time.
Tumia muda wako.
Some of you, and they know this school is going to be closed, yeah? Okay.
Sawa.
What is your plan?
Mpango wako ni upi?
What is your plan?
Mpango wako ni upi?
All the schools are going to close. What is your plan?
Shule zote zinaenda kufungwa, na wewe mpango wako ni upi?
This is the only time you have.
Huu ndio muda pekee ulio nao.
Direct your son to the place that he can learn about God.
Mwelekeze mwanao mahali ambapo anaweza kujifunza habari za Mungu.
How is your plan?
Mpango wako ni upi?
How is your plan?
Mpango wako ni upi?
Some of you are preparing now
Baadhi yenu mnajiandaa sasa kusafiri, kwenda mahali fulani,
to travel, to go somewhere, a honeymoon, somewhere there to have so and so. Look at it. Somewhere to go somewhere. You are preparing with some, yes.
kwenda mahali fulani, mnajiandaa kwa ajili ya kutoka.
Already some of you, you have a ticket already.
Tayari baadhi yenu mnazo tiketi.
My dear,
Mpendwa,
you are going to kill your children.
unaenda kuangamiza watoto wako.
Some of you are okay, just after, mommy, where are you going to take me? Say, okay,
Wengine wanauliza, mama utanipeleka wapi?
we go this area, another weekend we go this.
Tutaenda eneo hili na wiki nyingine tutaenda eneo hili.
This time you have, and some of you, you have kept even the money.
Baadhi yenu mmeshatenga hadi fedha.
This message is purposely for me and you.
Huu ujumbe ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
This message is purpose for me and you.
Huu ujumbe ni mahususi kwa ajili yangu mimi na wewe.
How can you worry?
Unawezaje kuwa na hofu?
There is no way.
Hakuna namna.
In Christ we have the assurance life.
Ndani ya Kristo tuna maisha ya uhakika.
In Christ we have the assurance life.
Ndani ya Kristo tuna maisha ya uhakika.
Don't complain to your son
Usimlalamikie mwanao
because of his character if you not have time with him for the word of God.
kwa sababu ya tabia yake, kama hujawa na muda naye kwa ajili ya neno la Mungu.
Don't complain.
Usimlalamikie.
How beautiful it is.
Ni jinsi gani ilivyo nzuri, jinsi gani ilivyo vizuri kumuona mwanao.
How beautiful it is to see your son. The word of God is full inside his heart.
Neno la Mungu limejaa moyoni mwake.
How beautiful it is.
Jinsi gani ilivyo vizuri.
It's very beautiful.
Ni vizuri sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Take it, it will help you.
Chukua, itakusaidia.
Take it.
Chukua,
It will help you.
itakusaidia.
The Bible is telling us we may worry about life, but the Bible is telling us in the book of Ephesians
Biblia inatuambia tunaweza tukawa na hofu kwa habari ya maisha, lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso
chapter 1 verse 3 up to 5.
sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Do you get it? So, and where the source of blessing start, spiritual.
Kwa hiyo, wapi chanzo cha baraka kinapoanzia? Ni rohoni.
Spiritual.
Ni rohoni.
So if you are blessed spiritual, physical, your life will be bright.
Kwa hiyo kama umebarikiwa rohoni, kimwili, maisha yako yatakuwa ni angavu.
That's why
Ndio maana
you may have a big shop, but when they attack you spiritually, physical, lost everything.
unaweza kuwa na duka kubwa, lakini wakikushambulia rohoni, kimwili utapoteza kila kitu.
Everything you get lost.
Kila kitu utapoteza.
When you are strong spiritual,
Unapokuwa imara rohoni,
you are strong indeed, even physical.
uko imara kweli kweli hata mwilini pia.
If you not defeat a devil spiritual,
Kama hujamshinda shetani rohoni, hakuna namna unaweza kufanikiwa kimwili.
there is no way you can succeed physical. Even if you took all your money, give to your son,
Hata ukichukua fedha yako yote kumpatia mwanao,
all your money, give your son,
fedha yako yote ukampatia mwanao,
if he's not strong spiritually,
kama hayupo imara rohoni,
all the money will disappear.
fedha yote itatoweka.
Continue to read.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili atufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Praise God, hallelujah. You get it? So meaning, if we use the little time that we have
Kwa hiyo maana yake, tukitumia muda kidogo tulio nao
to feed our children the knowledge of God, their life is going to be a bright life.
kuwafundisha watoto wetu maarifa ya Mungu, maisha yao yataenda kuwa ni maisha angavu.
Because if you're strong spiritual, you are strong indeed.
Kwa sababu ukiwa imara rohoni, uko imara kweli kweli.
But if you are not strong spiritually, you are weak no matter how you look.
Lakini kama haupo imara rohoni, wewe ni mdhaifu, haijalishi unaonekanaje.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What is in your mind?
Nini kipo kwenye ufahamu wako?
What is in your mind?
Nini kiko kwenye ufahamu wako?
You have sons, you have, what is in your mind?
Una watoto, ni nini kipo kwenye ufahamu wako?
You're proud when you take care of your children when they go to their maybe international school.
Unafurahi unapowapeleka watoto wako katika shule za kimataifa.
So when they are coming to you, oh, you know, Mom, can I have this song?
Kwa hiyo wanapokuja kwako,
You're just happy.
unafurahi.
They are speaking English because they're the teacher.
Wanaongea Kiingereza Kulikuwa na mwalimu, alitumia muda wake kuwafundisha.
He uses time to teach. Are you a teacher of your children?
Je, wewe ni mwalimu wa watoto wako?
Yes, if you see Your son speaking English,
Ukimwona mwanao anazungumza Kiingereza,
right? And you are very happy and confident.
sawa, na una ujasiri kweli kweli.
But you see your son just using, know how to just to touch your phone and everything there.
Unajua unapoona mwanao anajua namna ya kutumia simu ya,
Using the computer there. You know, now our children, even when they're in KG3, you see them using the phone. Using it because they know how to speak what English
kwa sababu anajua namna ya kuzungumza Kiingereza na kuandika.
and to write. So you are very happy.
Kwa hiyo unafurahi sana.
You are very happy. You can take even your smartphone and they give you, I don't know, yes, your smartphone.
Unafurahi sana. Unaweza kuchukua hata simu yako ya smartphone, ukachukua smartphone yako.
Na huyu, chukua sasa hii hapa haya. Angalia mwenyewe, si unajua? Yes, mom, I know. So you are happy when he's entering in YouTube because you know what the meaning of YouTube.
Kwa unafurahi anapoingia kwenye YouTube, anajua maana yake YouTube.
He knows about the gallery, what the meaning of gallery. He knows.
Anajua.
He knows what the meaning of Google. He knows.
Anajua maana ya Google, anajua.
So you're very happy.
Kwa hiyo na wewe unafurahi sana.
Very happy, very happy. He knows even to play the game.
Unafurahi sana. Anajua hata namna ya kucheza game.
You don't even play the game.
Wewe mwenyewe hata hujui jinsi ya kucheza game.
You don't know.
Wewe hujui.
But him, he can download even the game.
Lakini yeye anaweza kai-download hiyo game na akaanza kuicheza.
He started playing the game there. Na wewe uko unashangaa sema hivi ni nini hivi? Mama, I'm just playing the game. You know, this so and so and so. Ah, okay. Unasoma lakini nasoma. You are enjoying. It's very good.
Unafurahia, ni vizuri.
Remember, there's a one teacher in the class.
Kumbuka, kuna mwalimu mmoja darasani ambaye alitumia muda wake kumfundisha mwanao kuzungumza Kiingereza.
He uses time to teach your son to speak English. Finally, your child, he knows to speak English.
Hatimaye mtoto wako anajua kuzungumza Kiingereza.
How is your position, mom?
Vipi nafasi yako wewe kama mama?
How is your position, mom?
Vipi nafasi yako wewe mama?
Teach your children
Wafundisha watoto wako
the word of God.
neno la Mungu.
The more they impact them with English,
Kwa kadiri wanavyowawekezea Kiingereza,
impact them the knowledge of God.
na wewe wekeza ndani yao maarifa ya kimungu.
The more teacher there is spending his time
Kwa kadiri mwalimu kule anavyotumia muda wake kumfundisha mtoto wako
to teach your child English,
Kiingereza,
even you use your time to teach your son the word of God.
na wewe pia tumia muda wako kumfundisha mwanao neno la Mungu.
Let this education go together.
Acha hii elimu viende pamoja,
And the word of God must be above.
lakini neno la Mungu linapaswa kuwa juu zaidi, kwa sababu neno la Mungu ni nuru.
Because the word of God is light. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is very important.
Ili ni muhimu sana,
And the word of God is above all knowledge.
na neno la Mungu liko juu ya maarifa mengine yote, na Mungu ametuhakikishia kwa habari ya baraka,
And God assures us about the blessing. About blessing. Spiritual blessing.
baraka za rohoni,
Abundantly spiritual blessing.
baraka zisizo na ukomo za rohoni.
I'm talking to you.
Ninazungumza nao.
If you think
Ukidhani kwamba
you are investing in your child,
unawekeza kwa mwanao, unapoteza muda wako.
you are wasting your time. The best investment,
Uwekezaji ulio bora zaidi ni neno la Mungu.
the word of God. I know you don't have time because of the job.
Najua kabisa hauna muda kwa sababu ya kazi.
Which place
Ni mahali gani
they can take care
wanaweza
when your children they are in maybe the season of the weekend?
labda watoto wako wanapokuwa siku za mwisho wa wiki,
If we cannot build the life of our generation,
tusipojenga maisha ya vizazi vyetu, shetani atatumia muda wake ule mzuri zaidi, muda mzuri zaidi kujenga.
devil, he will use his best time, best time to build it. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
You have grown up now.
Umeshakuwa sasa.
You are a father, you are a mother.
Wewe ni baba, ni mama.
Think about your children.
Fikiria kuhusiana na watoto wako.
Being a Christian and living the life that you see in your house already, your sons,
Kuwa Mkristo unaishi maisha ambayo katika familia yako tayari watoto wako
devil has fed them
shetani ameshawafundisha maarifa yake kupitia internet, kupitia YouTube, Facebook,
his knowledge through internet, through YouTube, through Facebook, through different apps.
kupitia program mbalimbali.
Let us take action.
Tuchukue hatua.
I know in this area there's a lot of battle.
Najua kwenye eneo hili kuna vita nyingi mno.
A lot of battle.
Kuna vita sana.
A lot of battle.
Vita sana.
Sometimes we may plan it.
Wakati mwingine unaweza kupanga kabisa.
I will have the program every week, every day, evening I will teach my children.
Nitakuwa na utaratibu wa kila usiku kuwafundisha watoto wangu.
But when you go back home there, you sleep.
Lakini ukirudi nyumbani unalala.
The time you use,
Muda unaotumia
it may be little,
unaweza kuwa ni muda kidogo,
but when you give them,
lakini ukiwapa,
that thing cannot come out easily
hilo jambo haliwezi kutoka kirahisi,
because they have enough capacity to keep things.
kwa sababu wana uwezo wa kutosha wa kutunza vitu.
Their mind is not corrupted.
Fahamu zao hazijaharibika.
So what you feed them, this is what they keep.
Kwa hiyo unachowafundisha hicho ndicho wanachokitunza.
When you say, don't touch this place, he will listen you. Uh-huh. Otto, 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 ungua, Otto, ungua. Ungua, Otto. Another day, he will come.
Siku nyingine atakuja,
Otto, ungua, Otto. He will never forget in all days of his life.
hata sahau siku zote za maisha yake.
God is talking to your heart.
Mungu anazungumza na moyo wako.
Remember, you are growing, you are going up there.
Kumbuka,
Another day you are going to be old.
unakuwa unakuwa na mwishoni utazeeka.
Maybe your background is not in Christian, but now God will give you grace.
Labda msingi wako huko nyuma haukuwa ni mtu aliyeokoka, lakini sasa umepata neema.
In your family. Why God will give you grace
Kwa nini Mungu amekupa neema?
is because he wants now to build the altar of life in your family.
Ni kwa sababu anataka sasa ujenge madhabahu ya uzima kwenye familia yako.
Yes, we are coming from a different family.
Ndiyo, tunatokea kwenye familia tofauti tofauti, lakini kwa nini Mungu ametupa neema?
But why God give us the grace? He wants now
Anataka sasa
our generation
kizazi chetu
to be the generation
kiwe ni kizazi
of God.
cha Mungu.
Abraham, our father in faith, the Bible is telling us where he was coming from.
Ibrahim, baba yetu katika imani, Biblia inatuambia alikotokea
He was worshiping idol.
walikuwa wanaabudu miungu,
But he gave the grace
lakini alipata neema
to receive the visitation of God
kupokea mtembeleo wa kiungu juu ya maisha yake.
upon his life. He obeyed God as he obeyed Jesus.
Akamtii Mungu kama wewe ulivyomtii Yesu.
See what God did.
Ona alichokifanya Mungu.
He changed all his generation.
Alibadilisha kizazi chake chote.
He's no longer Abram, he's Abraham.
Haitwi tena Abraham bali anaitwa Ibrahim.
No matter which kind of the name you can have.
Na haijalishi ni jina la namna gani unaweza kuwa nalo.
Abraham to receive the grace and God, he changed Ibrahim from Abraham to Ibrahim.
Nilikuwa nazungumza
Okay, what is your real name?
jina lako halisi unaitwa nani?
Agnes Augustine Mbando.
Your real name.
Jina lako halisi sasa.
Mbando.
Why Mbando?
Kwa sababu ndiko ni sosi ya kwetu, kwa hiyo kila kitu kwa habari yetu ni Mbando.
Yani ndio maana ukienda benki wanataka jina lako, lakini ile la katikati usipoweka wanataka la mwishoni. La mwishoni. La mwishoni ndio wewe halisi. Praise God, hallelujah. Ndio nini? Yaani hili ndio madhabahu yenu nyinyi. Kama kuna mizimu, mzimu umekaa kwenye lile jina lile pale. Ulipokaa pale. And you cannot disconnect you from that name.
Na huwezi kujitenganisha na hilo jina.
Sio vizuri, eh? I don't understand. You cannot.
Hauwezi.
The only way to disconnect
Njia pekee ya kujitenganisha ni kubadilisha.
is to change. If you are Mark Johnson Haule,
Labda unaitwa Marco Johnson Haule, unabadilisha.
you change. Mark Johnson Amina. It cannot be.
Haiwezekani.
It cannot be.
Haiwezekani.
So all of us, we have our true name.
Kwa hiyo sisi sote tuna majina yetu halisi.
My true name is Sanga.
Jina langu halisi ni Sanga.
This is a place God, he break the altar.
Hapo ndipo ambapo Mungu ameivunja madhabahu
And he built another beautiful altar.
na akaijenga madhabahu nyingine nzuri.
The same thing even to you.
Ni jambo hilo hilo pia na kwako.
So you aren't born again for no reason.
Haujazaliwa pasipo sababu.
God will break the altar there of that covenant.
Mungu ameivunja ile madhabahu kule ya ile agano.
Kwa sababu aliyefanya agano ambalo linafanya linashambulia kizazi chenu ni yule wa mwisho yule, wa mwisho yule. Are we together? Kama Neema Alfred Ngule, yule. Ngule is someone from beginning. Kuna Ngule. Kwa kama Ngule alikuwa ameingia maagano, maana nyinyi wote mko wapi? Mko pale. You are there.
Mko pale.
You are there.
Mko pale.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Kama aliyeingia maagano ni Sanga, wote nyinyi mko pale. So what God will do, he will give you the grace, he will accept him, so he will deal with that altar.
Kwa atakachofanya Mungu, atakupa neema, utampokea yeye.
So he will use you to lead that altar.
Kwa atakutumia kujenga, kuvunja ile madhabahu.
So now he's changing the family there.
Kwa sasa anaibadilisha familia.
He's breaking that altar. He's building his altar.
Anaivunja ile madhabahu.
Kwa hiyo saa hizi unaanza kwenye ulimwengu wa kiroho kutambulika ukoo wa Ngule ambao kuna Mungu ndani yake.
Anajenga madhabahu yake.
Through you.
Kupitia wewe.
No matter how you pray.
Haijalishi tuomba kiasi gani.
Kama mkeo ni Amina na wewe hapo labda ni Richard na mwanao ni Geoffrey, haitakuja kuandikwa Geoffrey, Amina, Richard. Never. I know somebody is getting what I'm saying. You understand me?
Umenielewa?
You get what I'm saying? You understand it?
Umenielewa?
What I mean? What I mean?
Namaanisha nini?
Umemaanisha kwamba haijalishi utachanganya majina kwa kiwango gani, lakini jina lako asilia litabaki.
Praise God, hallelujah. We Deo nani? Deo?
Nego. Ramadhani. Ramadhani.
Deo Nego Ramadhani. Sio hivyo?
Ndio.
Atakuja mtoto wako ataitwa nani? Eh?
Labda John Deo.
Nego.
Nego.
Eh? Ramadhani, sio hivyo? Eh?
Ndio.
Atakuja mtoto wake ataandikwa nani labda?
Mtoto wake mwanangu.
Eh. Ataandika eh?
Labda Emmanuel John Nego.
You understand what I'm saying? You understand what I'm saying, eh? Yes. Okay. For example,
Kwa mfano,
my father is Richard
baba yangu ni Richard
Andembwisye Sanga.
Andembwisye Sanga.
My brother is
Kaka yangu ni
Angubukege Richard Sanga. There. Anakuja mwingine tena, Swi Lydia Ngumbu Sanga. You don't see there. Are we together? You know what I'm saying? You understand what I'm saying?
Sijui kama naelewa ninachokisema.
You know what I mean, eh? You know what I'm saying? Meaning Sanga is a blood.
Manake Sanga ni damu.
Sanga is a person.
Sanga ni mtu.
Ndiye kizazi cha huyo mtu. Unaposikia Ngule, Ngule ni mtu mmoja. Are we together? Ndio kizazi chake, ndio damu yake yote hiyo. So when devil is attacking there,
Kwa shetani anaposhambulia kule, ninyi nyote huku mmeenda.
all of you here, you are going. So when God give you the grace to accept him, he knows what he's doing.
Kwa hiyo Mungu anapokupa neema ya kumpokea yeye, anajua anachokifanya.
He wants now another new family in your generation.
Anahitaji sasa
Open your heart.
Fungua moyo wako.
God, he did his part.
Mungu ameshafanya kwa sehemu yake.
For those who are in Christ,
Kwa wale walio ndani ya Kristo,
he give them the assurance
amewapa uhakika
of blessing.
wa baraka.
Clap a hand to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
This is our message.
Huu ni ujumbe wetu.
This is our message.
Huu ni ujumbe wetu.
And I know wise They are listening.
Na nafahamu Wenye hekima husikiliza
And they know what Holy Spirit means in this message.
na wanajua nini Roho Mtakatifu anamaanisha kwenye ujumbe huu.
But foolish, they are ignoring.
Lakini wapumbavu huwa wanapuuza.
They took it just a Sunday service message.
Wanachukulia tu kama ni ujumbe wa Jumapili.
Listen to me.
Nisikilize.
Every message that is coming in your life is to change us.
Kila ujumbe ambao unakuja kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kutubadilisha.
Because the true life is Christ, and the Christ is true life.
Cha kweli Kristo, na Kristo ndiyo maisha ya kweli.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I know what I'm saying.
Najua anachokisema.
I know what I'm saying.
Najua anachokisema.
I said God, He picked you for the reason.
Nasema Mungu amekuchukua kwa sababu.
So don't forget you are children.
Kwa hiyo usisahau watoto wako.
Don't forget your child.
Usiwasahau watoto wako.
Don't forget it. Already through you, there are some people you are saving them spiritually.
Tayari kupitia wewe kuna watu umewaokoa kiroho.
But now, you have your own children.
Lakini sasa una watoto wako mwenyewe.
I was praying to one of my daughter there. We are at Kibaha. I said, okay.
Tulikuwa tunamwombea binti yangu moja kule Kibaha.
I said, my daughter, come.
Nikamwambia binti yangu njoo.
He went there to Kibaha.
Akaenda kule Kibaha.
You know when you went there and you see me, prophet, he called me here.
Unajua ukienda Kibaha unasema nabii ameniita hapa.
And he's busy.
Na anajishughulisha na mambo yake.
He's busy. And he knows I'm here.
Na anafahamu kabisa niko hapa.
And he's not coming here.
Na hata haji hapa.
He's busy.
Anajishughulisha tu.
He's busy. He's busy.
Anajishughulisha, anajishughulisha.
He don't do anything. He's busy.
Hafanyi chochote, anajishughulisha tu.
Some of them, they say, if nikiondoka hapa si tena. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So see, first time, second time, and the daddy is just silent.
Ona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu baba yuko kimya tu.
The issue is not just only you to be here or to be invited,
Swala sio wewe tu kuwa hapa au kualikwa, lakini
but to wait the one who invite you.
ni kumsubiria yule aliyekualika.
The problem, you want a man who is walking,
Tatizo, wewe unamtaka yule mtu ambaye unamwona anatembea kwa macho ya kimwili, sio yule aliyekualika.
physical eyes, not the one who invites you. This is another problem.
Hilo ni tatizo lingine.
Maybe I may see you there and I'm just there cooking.
Mimi naweza nikakuona na bado nikaendelea na mambo yangu.
I'm going there to cook and I'm doing other things.
Nikaendelea kufanya mambo mengine
Until the one who invites you.
mpaka tu yule aliyekualika wewe aniambie acha unachokifanya, nenda pale.
Stop what you're doing, I'm going there. So you said it was 2 days, 3 days, or 4 days. Mama Ibra, 3 days. Say, Daddy, anajua niko hapa. It was
4 days.
4 days.
Yes.
And I'm silent.
Yes.
And I knew you were there.
Yes.
Siku ya kwanza mpaka atuma watu. Daddy niko hapa. Mwambie daddy niko wapi? Niko hapa. Nasema I've seen you. I know you're here.
Nikasema nimemwona.
So what can I do?
Kwa nifanyeje sasa?
Nimemwona ndio nifanyeje? What can I do?
Nifanyeje?
Praise God. So until God is said, I show this what happened.
Mpaka Mungu aliposema,
Until God is said to me, go, deliver her from this thing.
mpaka Mungu aliponiambia nenda mfungue kwenye kitu hichi.
So I went, when I met her, he said, come, no, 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 come, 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 come.
Nikakutana naye nikamwambia njoo.
I went immediately
Moja kwa moja nikaenda
in the thing that God showed me.
katika lile jambo alilonionyesha Mungu.
It was very deep deliverance.
Ilikuwa ni ukombozi mkubwa kweli kweli.
It was something hidden.
Ilikuwa ni jambo la siri lililojificha sana, lililofichika sana.
Very hidden. But you could see, it's only God. It's only God.
Ni Mungu peke yake.
Yes. After that prayer, what happened?
Baada ya yale maombi nini kilitokea?
Nilibaki kumshangaa Mungu kwa sababu yale ulioniombea ndo nikayakumbuka nyuma. Nilikuwa naambiwa kwamba wanataka mimi nikae kwa ajili ya mabibi, yani nikae kwenye kiti cha bibi cha ukoo niwe mganga. Namshukuru Mungu nimekuwa free.
So after praying, I saw her in the chair. Ameshika kiti, amekaa kwenye kiti, lakini kavaa nguo kama vile watu wa Rwanda, Wanyarwanda, zi lubega zile na nini, Kavaisha kitu kama kana manyoya hivi juu. Unajua yule nini inakwenda manyoya hivi hapa. Yes, kavaa zile heleni kubwa ndefu, afu kashika mkuki pembeni. And God said, this is the chair. Deliver her from this thing.
Mkomboe kwenye jambo hili.
When I started praying, the power was just
Nilipoanza kumwombea tu, nguvu ya Mungu ikamtikisa.
na immediate mkono alioshika mkuki nikaanza kuombea ule mkono, nikashangaa nafika hatua nafanya. Easy.
Ni rahisi.
Lakini angalia sasa, kama umemuita huyo mtu kakaa amekuja pale na hujui cha kumuombea, unamwombea miguu. So the main message,
Kwa hiyo ujumbe mkuu,
the life of a true Christian is in God's hand.
maisha ya Mkristo wa kweli yako katika mkono wa Mungu.
I mean, if you know it, start now to feed
Namaanisha kama unafahamu hilo, anza sasa kuwafundisha
your children.
watoto wako.
Teach your child
Wafundishe watoto wako
about God.
kuhusiana na Mungu.
Teach them better you can.
Wafundishe vizuri kadiri uwezavyo.
The word of God is a light of God, and the word of God can change them.
Neno la Mungu, nuru ya Mungu na neno la Mungu linaweza kuwabadilisha.
It's only the word of God.
Ni neno la Mungu peke yake.
Who is perfect?
Nani aliye mkamilifu?
It's not too late.
Bado hujachelewa.
Even now, if you mean it, without giving up, as long as hearing what you teach,
Hata sasa ukimaanisha pasipokata tamaa, kwa kuwa anasikiliza unachokifundisha, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu neno la Mungu linaweza kumbadilisha mtu wakati wowote.
God is faithful. Because the word of God can change person at any time. The school is going to be closed.
Shule zinaenda kufungwa.
What is your plan about you, sir?
Nini mpango wako kuhusiana na watoto wako?
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
It is a message that the Holy Spirit gives me.
Huu ni ujumbe wako ambao Roho Mtakatifu alinipatia.
He said he wants
Alisema anataka
the generation of the true Christian
kizazi cha Wakristo wa kweli kimjue yeye.
to know him. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Said my son, go. I was not supposed to come here
Akasema mwanangu, nenda. Sikupaswa kuja hapa
because I was in prayer.
kwa sababu nilikuwa kwenye maombi.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I was in prayer. So he said, go there.
Nilikuwa kwenye maombi. Kwa hiyo akaniambia nenda, nenda.
Go there. Teach them.
Wafundishe.
Deliver what I sent you to deliver.
Wafundishe nilichokisema.
So I glorify God.
Kwa hiyo namtukuza Mungu.
Stand up wherever you are.
Simama mahali popote ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.